Sema lazima tupandishe viwango vyetu vifananie mbingu. Unapookoka lazima uifananie mbingu. Sasa kuna watu wameokoka lakini hawaifananii mbingu. Hilo ni tatizo. Umeokoka bado unafanania ukoo wako. Wakienda kwenye matambiko nao unaenda, wakienda kwenye ibada za miungu nao unaenda. Wewe unajua watanitenga, unajua watanitenga, ngoja tuende kwenye 40. Wewe mpendwa, kama umeokoka ifananie mbingu na sio ufananie ukoo wako wala kabila yako. Tunafanania mbingu katika jina la Yesu. Kimwili, mimi ni Mrangi, wengine wa Masai, wengine wa Nyaturu, wengine wa Nyiramba, wengine wa Makonde, kimwili. Lakini nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho hatuna kabila, hatuna kabila la aina yoyote. Tunatakiwa tuifananie mbingu baada ya kuokoka. Sio ufananie kabila lako, sio ujivunie kabila lako, sio ujivunie si pesa. Tunaifanania mbingu. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanania mbingu, tusifananie dunia tunapookoka. Mtume Paulo anasema usifatishe namna ya dunia hii, bali ufanye upya. Unapookoka ni mapinduzi yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Tunafanyiwa mapinduzi ya hali ya juu sana. Kwanza roho zetu zinapinduliwa, tunatoka kwenye hali ya kumwasi Mungu, tunakuja kwenye hali ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Na mabadiliko yanaonekana kiroho na kimwili. Maisha yako yanabadilika. Tulikuwa tunakuona wewe ni mtu wa wanaume, kabinti kanapenda wanaume, ghafla unaacha wanaume, unatulia kanisani, unaimba na kwaya, unaimba na praise. Sema amina kama unanielewa. Ulikuwa ni kijana unasumbua sumbua vidada kule, unakuja kanisani, tunakuona unapiga na vyombo, unapiga na magitaa na kibodi, umetulia kwa Yesu, unasonga mbele katika jina la Yesu.